Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache yaliyojiri hii leo. Vyombo vya usalama nchini Tanzania, jeshi la polisi pamoja na jeshi la wananchi Tanzania JWTZ vimeingia katika kashfa baada ya watumishi wake kutuhumiwa kugushi vyeti na nyaraka mbalimbali za zilizowawezesha kujiunga na taasisi hizo. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa Bwana Dickson Maimu amebainisha hayo jijini Dar es Salaam leo wakati akitoa tathmini kuhusu awamu ya majaribio ya utoaji wa vitambulisho vya taifa, zoezi lililofanyika katika mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro na Zanzibar. Kwa mujibu wa Bwana Mwaimu, askari polisi 700 wamegundulika kugushi vyeti na nyaraka mbalimbali, wakati askari 248 wamegunduliwa kufanya kosa kama hilo kwa upande wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ.
Kuna changamoto chache zimejitokeza. Kwanza, ujazaji wa fomu. Kidogo kuna fomu zilikuwa na kasoro, sasa imebidi tuwe na utaratibu mwingine ambao sasa itabidi tuwe na watu maalum wa kujaza fomu. Pili, fomu zingine zimejazwa mara mbili, tunazihakiki ili kwa lengo kuzibaini ili tusiweke duplicates, lakini hili litaondolewa kwa sababu tutatumia teknolojia ya biometric kwa ajili ya kucapture fingerprints, kwa hiyo haitaruhusu kuwa na duplication.
Tuendelee na Kurasa. Ofisi za mamlaka ya mapato Tanzania TRA eneo la Mwenge imelalamikiwa kuwa na ulinzi duni, swala linalopelekea watu wanaokwenda kupata huduma kwenye ofisi hizo kuibiwa kutokana na eneo hilo kutokuwa na ulinzi wa kuaminika. Wakiongea na Kurasa leo, wananchi waliokwenda kupata huduma katika ofisi hizo wamelalamikia kuibiwa pikipiki ili hali kuna walinzi na kuna geti, na kuvitaka vyombo vya usalama kuchunguza mazingira ya kiusalama katika eneo hilo.
Maana nimeteza zangu huko nyumbani, mama amenipa hela nje nilipie TRA. Kufika pale tu mlinzi ananiambia hivi, huku usipaki paki kule, ananiambia haya sawa. Baada paki pale nikaingia ndani. Kuingia ndani kule nikalipia. Sasa kule ndani sijui maana ya benki wapi. Kwa hiyo nikatoka nje kumuuliza mlinzi pale, ananiambia pale unaweza kalipie. Kwa wakati namwambia hivyo, nipo na pikipiki yangu hapa, nikachukua maji afu mwenyewe yupo hapo hapo, akaniambia pale. Sasa kuja kutoka huko na pikipiki haipo.
Kwanza namfikiria yule mlinzi alinielekeza paki pikipiki yako hapa, alafu nakuja nakuta pikipiki haipo, namuuliza namba mimi sijui pikipiki ndani kachukua, na hiyo sio kazi yangu kulinda hizo pikipiki. Wakati yeye ndo amenielekeza nipaki pale ndani ya fence ya TRA, sawa? Kuna magari, kuna pikipiki nyingine, kuna baiskeli. Nashangaa baada ya mtu namuuliza anakwambia eti mimi sijui. Mimi nahisi watakuwa wanahusika kwa njia moja au nyingine hao walinzi wa hii kampuni ya wanaolinda TRA.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Watumiaji wa barabara ya Old Bagamoyo wameeleza hofu ya kutokea kwa ajali katika eneo la makumbusho kutokana na shimo lililopo kwenye barabara ambalo limekuwa kero katika barabara hiyo. Wakiongea na Kurasa, watumiaji wa barabara hiyo wameomba mamlaka husika kushughulikia matengenezo ya shimo hilo ambalo limeendelea kuwa hatari haswa nyakati hizi za mvua.
Kwa yule mtu ambaye anatoka Mlima City au anaenda Maisha Kilabu au yuko Siklifu au Coco Beach huko, anakuja na watoto hapa yani. Ili shimo mpaka tunaangalia hapa mpaka linahamisha mpaka magari. Mpaka gari inaweza ukasababisha kwa gongo na gari. Sasa hilo gari bajaji ukishafika hapa yani ukishapoteza mwelekeo yani tayari umeshaanguka, kama kufa umeshakufa tayari yani. Kwa sababu hii shimo kama vile ni kubwa, gari yenyewe hapa likipita yani mpaka upepo yani unatoka unachaka piu kwisha.
Polisi akikamata umefanya ajali, ajali na nini? Ajali ni ajali. Hawataangalia maybe kama kuna shimo barabarani, kuna kitu nani, maybe accident imesababishwa na cause fulani na vitu kama hivi, naona. Naona sasa ni kitu ambacho kinaweza kikajitokeza shimo, ni kitu ya kawaida kuwa na mashimo barabarani. Lakini sio kitu mimi naona kama inaweza kunani, inaweza kukaa huko barabarani mwezi mmoja, miezi miwili, vitu kama hivi. Hiyo ndio maoni yangu kama driver.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache yalofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.